Platform Show. Show. Show.
Yeah. Hadijadi Mwata Badman. Listen for this. All right. This is Kook K is coming back again. All right. Let go. Turarushe kuguma twinyegeza, ndashaka bose bamenye how much I love you. Yes. Yo. This is Kook K. Nimerudi kama kawaida. Najua mlikuwa mnanimiss kitambo, saizi nimeback. Niko na nyinyi kama kawaida. Kwa vile vitu vikali vikali mlivyokuwa mkivizoea. I'm ready. Alright.
Impumyi ndazi ko ufise uwawe nanje mfise uwanje, baby twamue moja. Kuficha tena nimeshindwa, namba tuweke wazi mapenzi yetu yetu. Nimegundua mpenda tuwili, kamoja kamemponyoka. Hey, hey.
So Buja Flavor naiandalia kwanza saizi before mi kutoka naandaa ni track mbili. Track ya mpya itakuwa moja. So kuna nyingine ambayo tuna shoot video wiki hii, Berenari, wimbo ambao niliacha bado na unasikika sikika. So wiki hii tuna shoot video, so baada ya video wataipata bonge la collab ambalo mtu ambaye sitaki kuwatangazia saa hizi. Kama ni watu ambao wanacheki Instagram yangu wataona kuna mtu pale nimemposti na nikaandika kitu fulani pale. Yeah, very soon kuna kitu pale watakiona. Kwenye hii wiki moja au mbili kuna kitu kipya watakiona pale na video moja kwa moja tunaripua moja kwa moja tunaenda mbele kama kawaida. Yeah, Buja Flavor ndo anaandalia kitu hicho. Yes, studio ipo. Studio ipo inafanya kazi nyumbani. Nakumbuka nilisafiri nikiacha kifanya kazi nyumbani kwangu na mpaka sasa hivi bado nafanya kazi nyumbani kwangu kama kawaida. Ile ni studio ya hapa nyumbani, but kuna nyingine ambayo naifungua huko, ni bonge la studio inaitwa Mia Entertainment, Made in Africa Entertainment, ndo naifungua huko. Ni bonge la studio ambayo linafanya music, audio na video production, sana sana ni movie. So inaitwa ni Mia Entertainment, Made in Africa, ndo iko nje ya nchi hii yani. Ya game la sasa liko poa, liko poa. Naona saizi Buja video nzuri nzuri zinatengenezwa kabisa. Naona kuna vitu kabisa vya vikali vikali. So game la sasa liko poa kabisa, nilikuwa nikifuatilia. Naona wenzangu hapo wanaendelea kama kawaida hata kama sikuwepo. So game la sasa lipo kabisa, kuna evolution, kuna studio mpya mpya zimefunguliwa hapa na zinafanya kazi nzuri nzuri kabisa, na hata mimi nazikubali kama kawaida yani. Yes. Ndio nazikubali, ni nyimbo mimi nazikubali kama kawaida, ziko poa kabisa na zina nguvu na kuna utofauti kabisa wa leo na jana. So mimi naona ziko poa kabisa na wapa ambao wanafanya kazi wenzangu hapo kina Masterland, Koli na wengine hapa, nawapa big up kabisa. Kwa absence yetu kabisa walifanya kazi na tumerudi tunakuta badiliko kubwa sana kwenye music. So nawapa big up na nawatakia waendelee kama kawaida ili waweze kusongesha mbele sanaa ya muziki wa kizazi kipya, sasa muziki wa hapa nyumbani kwetu kama kawaida yani. Mimi nilijisikia tu kama kawaida because kwanza kabla ya kupost aliniuliza, aliniomba nikamwambia hakuna shida, we post, hakuna, hamna noma. So mimi nilikuwa in touch kwa kile kitu, ndio maana hakuna kitu ambacho mliona nimepost kuhusu ile nini. Mimi nilichukulia tu poa cause mimi mwenyewe ni mwanamuziki.
Najua vitu vya hivyo vinafikiaga sana kwenye kazi zetu hizi za kuimba za music. So mimi naona ni kitu kawaida tu, na ndio maana sikumkatalia. Aliniambia mimi nataka kufanya kitu hiki, nikamwambia okay, you do it, no problem. Yes, kwa kwanza naambia kwanza kama nilivyosema maproducer kwanza nawapa kwanza moyo wafanye kazi kama vile vile wanavyofanya na ile evolution yao, wana evolution kubwa sana. So na wasanii, na tangu nilipofika hapa wasanii wengi sana walinimisi, wengi walinimisi, wengi walimisi touch yangu sana. So wengi walimisi touch yangu sana, na kuna kazi ambazo nimewaandalia. So kuna kazi ya kwanza ambayo nimeifanya hapa katika beat ambazo nimezifanya nilipofika hapa, Elise Boy na Big Fizzo ndo wa kwanza kabisa kwenye kitu ambacho nimeandaa before mimi kurudi kuondoka. Kuna album ambayo nataka kuifanya ya collaboration kama Rhythm. Kuna beat nyingi sana ambazo ninazitengeneza, kuna kama hiyo ya Elise Boy na Fizzo, kuna za kina DJ Pro na wengine wasanii wengi sana hapa ambao walikuwa wanamisi mkono wangu ule. So kuna ambazo nimeziandaa sasa, ndo hizo. Kabla ya mimi kutoka lazima tuzirekodi hizo, waje waimbe, nitengeneze albumu, nimalize mix mastering, kisha niziache zinaripuka. Na nikiona nikipata likizo tena ya kutosha, kuna baadhi ambazo naweza nikaenda nimewashutia video mimi mwenyewe kwa mkono wangu kama kawaida. Najua wengi sana hapa walikuwa wanaumisi mkono wangu kama kawaida. So na naweza nikwambia mashabiki wa music wa Burundi na mashabiki ambao walikuwa wakikubali touch yangu kwenye production ya audio, beat making pamoja na video making. Katika hizi siku nikiwa na nyinyi hapa, wasubiri wakae kwa mkono wa kula, kitu kinakuja. Yani kama hiyo albamu ya nyimbo 12 ya wasanii tofauti inakuja, ikiwemo hiyo ya kwanza ambayo tunaianza ya Elise Boy na Big Fizzo. So nadhani ni mambo ya dance hall ambao watasikia touch hizo watakuwa wanajua, hata kama sijawaambia nilikuwa wapi, najua watajua nilipitia pitia sehemu gani, maana kuna vitu tofauti ambao wameshasikia touch za beat ambazo nazifanya saa hizi, kuna tofauti fulani hapo watasikia. Yes. Yo platform show wanawambia waendelee kabisa. Hii kitu nilipenda sana nilipoiona, nilipenda na nilikuwa nawafuatilia kwa kina, hata kama nilikuwa sipendi kujidhihirisha. So nilikuwa napenda kabisa, ni ile tu sikupata nafasi ya kuweza at least kuweka hata comment yangu kwenye channel ile, lakini tu nilikuwa in touch na naipenda sana. Keep up guys, keep up guys, I love you and everything you're doing is good. So we are all together. So I like everything you're doing. Tuko pamoja my man. So I think everything is good. Cool. Yeah, this is Kook K, all right.
Audio Jungle.